Boriti la Anga.
Ni mwanamke mmoja tu aliyefahamika kwa jina la Clara Zetkin mbele ya wanawake wenzake 100 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake kutoka nchi 17 mwaka 1910 aliamua kupaza sauti yake na kutoa wazo la kuanzishwa kwa siku ambayo itaikumbusha dunia thamani, umuhimu na jinsi ambavyo anavyotakiwa kutendewa mwanamke, na wanawake hao hawakuwa na budi isipokuwa kuitakidi kile kilichokuwa kimezungumzwa na mwanamama huyo huko Copenhagen nchini Denmark. Taarifa kutoka shirika moja la habari BBC ndivyo zinavyosema. Hapa nazungumzia siku ya wanawake duniani, siku ambayo watu wengi duniani wamezoea kuisherehekea kila mwaka kwa namna mbalimbali, lengo likiwa ni kuunga mkono dhima halisi ya kuanzishwa kwa siku hiyo. Taarifa kutoka shirika la habari duniani BBC zinasema kabla ya mkutano wa Copenhagen nchini Denmark kulishafanyika maandamano yaliyofanywa na wanawake 15,000 mwaka 1908 huko mjini New York nchini Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kuridhisha na haki ya kupiga kura. Kwa mara ya kwanza kabisa, sherehe hizi zilifanywa mwaka 1911 zikihusisha nchi chache tu ambazo zilikuwa ni Australia, Denmark, Ujerumani pamoja na Switzerland. Na mwaka 1975 baadaye ndio mwaka ambao sherehe hizo zilirasimishwa rasmi kote duniani na tarehe 8 Machi kuwa ndio siku ya kusherehekea. Kauli mbiu ya kwanza ilibuniwa mwaka 1996 ambayo ilikuwa furahia yaliyopita, panga kwa ajili ya baadaye. Kwa namna hiyo basi tunapata kuona ni kwa jinsi gani ambavyo mwanamke anaweza kusimama mwenyewe na kujipigania mwenyewe bila kusita wala kuogopa. E mwanamke, zinduka na ujue wewe ni tunu, wewe ni dhahabu na wewe ni ua linalopendezesha ulimwengu huu. Usikubali kunyaushwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo hudumu kwa kipindi kifupi tu. Ni wazi ya kwamba mwanamke hata bila ya kuwezeshwa anaweza. Utakubaliana nami ukimkumbuka Bi Clara Zetkin. Tukutane kwenye makala zijazo kwa ajili ya kuendelea kujuzana kama si kuhabarishana yale yenye kuvutia katika ngoma za masikio yetu. Niwatakie sherehe njema za siku ya wanawake. Langu jina ni Nasma Mayunga, Dsj TV.